The Story Weave.
Mitambo yote ilizama baharini kama midori ya watoto, na kisha meli ilizama na kutokomea kwenye kina cha bahari.
Lakini ulisalimika?
Ndiyo, nilisalimika kwa mara ya tatu.
Huenda umewahi kusikia kuhusu kisa cha kuhuzunisha kikihadithia juu ya meli ya kifahari na kubwa zaidi duniani RMS Titanic, ambayo ulimwengu kamwe hautakisahau. Mnamo Aprili 15 mwaka 1912, Titanic ilizama katika bahari ya Atlantic kaskazini baada ya kugongana uso kwa uso na barafu. Ni watu wachache sana walibahatika kusalimika kutoka kwenye ajali hiyo ya meli. Miongoni mwa waliosalimika, orodha inamtaja Violet Jessop aliyekuwa mfanyakazi wa Titanic. Violet anatajwa kusalimika sio tu kwenye ajali hiyo moja ya Titanic, bali ajali tatu za meli. Karibu kwenye The Story Weave. Tusikilize hadithi yake ya maisha. Mwandaaji na msimuliaji ni Pantare Urgwisha. Hii ni IAA TV.
The Story Weave.
Maisha ya awali ya Violet yanamwelezea kuwa mtoto wa kike uzao wa Catherine na William Jessop waliozawadiwa na Mungu Oktoba 2 mwaka 1887 huko Bahia Blanca, Argentina. Katika umri mdogo sana, Violet alilazimika kuacha masomo yake na kupata ajira baada ya baba yake kufariki, huku mama yake akipatwa na ugonjwa na familia yake ikimtazama kwa mahitaji yote. Akiwa na uhakika wa mustakabali wake, Violet alilazimika kufuata njia ya mama yake na akapata kazi kwenye meli. Ingawa Violet aliomba kazi ya msimamizi kwenye kampuni mbalimbali za meli, alikataliwa kwa sababu ya muonekano wa sura yake uliokuwa wa kawaida. Kwa sababu siku zote penye nia pana njia na subira huvuta heri. Baada ya juhudi kubwa, hatimaye kampuni ya ujenzi wa meli ya Royal Mail Line ilimwajiri kama muuguzi msaidizi wa matibabu kwa kivuli cha mchango mkubwa wa mama yake kwenye meli yao, kwani alikuwa akifanya kazi hapo kabla ya kuugua. Kwa kuvutiwa na utendaji wa uuguzi wa Violet, kampuni ya RMS ilimpatia kazi kwenye meli ya abiria iliyofahamika kama RMS Olympic, maarufu pia kama White Star, mnamo mwaka 1911. RMS Olympic ilikuwa meli kubwa na ya kifahari sana wakati huo. Ilikuwa Septemba 20 mwaka 1911 meli ya White Star ilipoondoka kutoka bandari ya Southampton. Kwa bahati mbaya, meli ya kivita ya Uingereza HMS Cavicke na White Star ziligongana muda mfupi baada ya kuanza safari. Ajali hii iliharibu meli zote mbili. Kwa bahati nzuri hakuna aliyekufa na meli haikuzama. Kabla ya kitu chochote kibaya kutokea, abiria walifika bandari salama. Ingelikuwa jambo la kawaida ikiwa Violet asingependa hata kutia mguu kwenye meli nyingine kutokana na uzoefu huu wa kutisha, lakini hilo halikuwa kamwe akilini mwa Violet. Inaonekana alikuwa shujaa kweli kweli. Kampuni ya ujenzi wa meli ya Harland na Wolff huko Belfast ilikusudia kujenga meli ya Titanic kama meli kubwa zaidi ya kifahari ambayo haiwezi kuharibiwa. Violet Jessop, naomba tumuite shujaa, akiwa na umri wa miaka 24 tu, aliomba nafasi ya kuwa msimamizi kwenye RMS Titanic, maarufu kama meli isiyozamishwa. Violet hakuwa na wasiwasi juu ya mgongano mwingine akiwa na Titanic. Mnamo Aprili 10 mwaka 1912, Titanic iliondoka kutoka bandari ya Southampton, Uingereza kwenda New York. Aprili 14, siku ya nne tu ya safari yake, iligongana na barafu isiyotarajiwa katika bahari ya Mediterania na kuanza kuzama. Baada ya kuhisi hali ya mabadiliko, Violet aliwapa tahadhari Abiria wasiozungumza Kiingereza kuhusu dharura na kuwaweka kwenye boti ya dharura. Violet alipata nafasi ya kuingia kwenye boti ya dharura kulingana na sheria ya uokoaji kwa wanawake na watoto kwanza. Aliketi kwenye boti ya dharura namba 16 huku akimshikilia mtoto wa raia wa kigeni mikononi mwake. Alipewa jukumu la kumfikisha mtoto huyo salama pwani. Wakati Violet na abiria wachache wengine walipokuwa wakipanda kwenye boti ya dharura, Titanic ilizama kabisa. Kwa bahati nzuri, RMS Carpathia, meli nyingine, iliwakomboa Violet na wengine. Unaweza kufikiri kufikia wakati huu basi Violet alikuwa amejifunza fundisho lake na asingependa bahari kabisa. Lakini kwa moyo wake wa ujasiri, Violet alikubali ajira kwenye meli ya HMHS Britannic ya kampuni ya usafirishaji ya White Star Line baada ya kusalimika kwenye maafa ya Titanic. HMHS Britannic ilibadilishwa kuwa meli ya hospitali wakati wa vita kuu ya kwanza ya dunia. Novemba 21 mwaka 1916, Violet alianza safari yake kama muuguzi kwenye meli hiyo. Wakati meli hiyo ikisafiri katika bahari ya Aegean, ilipata mlipuko. Wafanyakazi walianza kuingia kwenye boti za dharura meli ilipoanza kuzama. Kufikia dakika 55 baada ya mlipuko, meli ilizama baharini. Watu 30 kati ya 1066 waliokuwa kwenye bodi ya meli walikufa. Wengine waliondolewa kutoka kwenye boti za dharura na serikali ya Uingereza. Kuzama kwa meli hii kunahusishwa na mpango wa miaka mingi. Wengi waliamini Ujerumani walipanga njama kufyatua mlipuko wakati meli hiyo ikiwa baharini, lakini baadaye serikali ya Uingereza iligunduliwa kuwa na hatia. Unaweza kufikiri nini kuhusu kilichotokea kwa Violet? Aliweza kuvuka maafa haya pia. Visa hivi vilikuwa miongoni mwa ajali kubwa zaidi za meli ulimwenguni. Baada ya haya, alifanya safari mbili ulimwenguni akifanya kazi kwa kampuni kadhaa za usafirishaji, ikiwa ni pamoja na Royal Mail Line na Violet Lady Star Line. Hapa kuna ukweli wa kufurahisha lakini wenye kugusa moyo kutoka kwa maisha ya Violet. Mnamo mwaka 1950, wakati Violet alipostaafu, alipokea simu usiku mmoja. "Je, uliokoa mtoto wakati Titanic ilipozama?" Mwanamke kwenye simu alimuuliza. Violet alijibu ndiyo. Mpigaji kwa tabasamu alijibu, "Mimi ndiyo yule mtoto." Uzoefu wa maisha wa Violet unaelezea jina lake alilolipata maarufu kama Miss Unsinkable. Naweka nukta kwenye The Story Weave. Mimi ni Pantaleo Lugwisha, hii ni IAA TV. Kwa heri kwa sasa.
The Story Weave.